Kopi si lazima uwe na daftari.
Of course.
Wewe unaweza kuwa na kalamu lakini bila daftari una kopi vipi sasa?
Yeah, of course.
Sasa wakati mwingine hawa wachezaji wanashindwa kucope na situation, yani kuwa na ubora ule kwa sababu ya situation wanayoikuta Simba.
Yeah, of course.
Kwa sababu timu, yani mimi imani yangu, timu ni muunganiko wa uongozi, benchi la ufundi na wachezaji. Ukishatoa kimojawapo kati ya hawa, timu inakuwa ina legalega, kuna shida.
Wasiwasi wako ni kwamba kinachoendelea ndani ya Simba Sports kinaweza kikashusha viwango vya wachezaji wanaosajiliwa kwa sasa.
Yani sio kinachoendelea, sijui kama unanielewa. Ni kuna mazingira fulani ya mpira wetu wa Kitanzania lazima yatengenezwe ili mchezaji aweze kuperform.
Okay.
Umenielewa vizuri? Ni tofauti na mtu anapokuja nyumbani kwako, yani the way utakavyomkaribisha kwa ndani kwako ndivyo the way mtakavyoishi nayo.
Yani
Haijalishi huko alikuwa anaishi vizuri kiwango gani, lakini anaanza kuja kwako akaona mbona hapa sio mahala pazuri pa kuishi. Sio kama umenielewa?
Nimemwelewa Kaduguda anazungumzia comfortability ya mchezaji. Yani kuna muda mchezaji ili akupe ubora lazima ajisikie, yani awe comfortable.
Yeah. Comfortable, yeah.
Sio yani ahisi kama
Unaamini Simba Sports hakuna hiyo?
Yaani hapa ni mahala pazuri pa kuishi.
yeah.
Kuna mtu anakuja Dar tunaisifia. Mimi nasema ukiniondoa Dar, hata Kigoma siwezi kuishi. Sababu I'm comfortable.
Yes.
Nina enjoy. Ninaona ni sehemu nzuri ya kuishi. Lakini kuna mwingine ukimleta Dar anasema du, jamani nirudisheni Arusha.
Unaamini Simba Sports hakuna comfortability kwa wachezaji?
Sijui kama umenielewa. Nimesema hivi, inawezekana issue ya mchezaji amekuwa bora Kameruni, halafu akaja hapa akadrop. Kuna muunganiko wa vitu vitatu lazima vyote vitimie.
Kwa sababu unachokizungumza Kaduguda kinaonekana kuwa kwa wachezaji wengi ambao wako Simba Sports, wengi waliokuja wameonekana kutokufanya vizuri kwa sababu labda ni hiyo comfortability. Kwa sababu ukijaribu kufuatilia, alikuja Debora Mavambo hapa, si ndio?
Yes. Yeah.
One of the best midfield ambao Simba aliwahi kumsajili, Debora Fernandes Mavambo. Alikuja hapa Valentino Noma ambaye kwa sasa TRA wanajaribu kufukuzia dili lake, si ndio?
Ndio.
Yeah.
Alikuja pia hapa nani ule kutokea Nigeria anaitwa,
Kuna ma MVP kama wale ni masikio
Okra.
yes, alikuja
wanaitwa MVP.
Augustine Okejepha, si ndio?
Augustine kuna Okejepha na
Akaja Okejepha na akaja Augustine Okra, si ndio?
yes.
Kuna mtu mwingine alikuja hapa alikuwa anaimbwa sana Nigeria, nimemsahau jina lake. Alikuwa anavaa jezi nambari 10 kule.
Mfupi mfupi fulani hivi.
Mfupi yeye. Alifunga goli la kwanza katika mechi ya Simba Day hapa, nakumbuka. Utatukumbusha jina lake. Alikuwa mtu hatari sana yule. MVP ametoka kule wa moto kweli kweli. Lakini alivyokuja Simba Sports hakuweza kushine. Kwa nini Simba Sports ndo hakuna comfortability?
Yani mimi bahati nzuri, tuseme bahati nzuri, ni bahati. Si kila mtu anaweza kupata bahati ya kuongoza Simba au Yanga. Hizi ni klabu kubwa. Si ndio kwa nchi yetu.
Yes.
Mimi niliwahi kutokewa na incidences kama hizo, yani matukio kama hayo. Jabir Aziz alikuja Stima, alikuja Simba wakati mimi ni katibu mkuu, sijawa hata mwenyekiti.
Stima.
Mimi ni katibu mkuu wa Simba. Umeona? Jabir Aziz akasema mimi siwezi kucheza mpira hapa, kuna shida. Nikaambia hapa utacheza mpira, hiyo shida tutaimaliza. Baadaye akacheza mpira akawa anayekumbukwa mpaka leo. Wakaja Brazil hapa akawafunga.
Na ndio historia ambayo haiko nayo. Mchezaji pekee kuwafunga Brazil.
Nilimwambia mimi kama katibu mkuu, by then nilikuwa katibu mkuu wa Simba wa nchi hii. Nikaambia hapa utacheza mpira, we bado mdogo, very energetic, talented na una passion ya kucheza mpira. Kwa nini? Yaani mazingira haya tutayatengeneza wewe ucheze mpira. Sasa wakati mwingine viongozi wanaweza kaweka mazingira mazuri ya kuwafanya wachezaji wacheze. Ni kazi ya viongozi.
Kama atakuja kukopi na kupesti kile ambacho alikuwa anakifanya kule, lakini pia ambacho alikuwa anakifanya kwenye national team yake ya Congo Brazzaville, it means kwamba Simba atakuwa amepata mchezaji mzuri sana, kwa sababu hawa wengine ambao wamekuja wana doubt sana. Ukiangalia tumemzungumza Oura pia hapa amecheza yes vizuri akiwa ASEC, ametoka ASEC amepita Stellenbosch, mwisho wa siku akaenda Finland kule, lakini hajawa na nyakati nzuri sana, amekutwa na nyakati ambazo hayupo kwenye klabu kwa muda kadhaa. Kwa hiyo yes, sio mchezaji ambaye anatoka kwenye timu anakuja kwenye timu, sio yani, sio mchezaji ambaye yule kama Loemba kwamba anatoka Sportive akiwa anacheza na kiwasha anakuja Simba Sports Club, sio.
Majeraha.
Ukija pia kwa Ismail Tule pia naye amecheza Stellenbosch, lakini baadaye akaopti kwenda Falme za Kiarabu. Ukiangalia kule ushindani so mkubwa sana. Anatoka Falme za Kiarabu anakuja Simba Sports Club. Tofauti kabisa ukimlinganisha na Luemba. Kwa hiyo nadhani kama atakuja kukopi na kupaste na akaadapti vizuri, Simba wanaweza wakawa wamepata mtu mzuri sana katika eneo la kiungo.
Yaani maana yako ni kwamba mtu anaweza, kwa mfano yule Luemba, anaweza kuwa amefanya vizuri kule, akija hapa Simba akawa si yule ambaye tunamtarajia, si ndio?
Yaani anafanya vizuri, akaja Simba hapa akastruggle akashindwa kufanya vizuri, Simba watakosa ule ubora wake.
Ndio.
Lakini kama ataweza kukopi kile alichokuwa nakifanya pale Colombe Sportivo akakihamishia hapa Simba Sports Club, Simba atakuwa amepata mtu, kwa sababu ametoka kwenye klabu ambayo alikuwa anacheza, yani current anakiwasha, alafu anakuja Simba.
Sasa unajua wakati mwingine kukopi si lazima uwe na daftari.
Of course.
Wewe unaweza kuwa na kalamu lakini bila daftari unakopi vipi sasa?
Yeah, of course.
Sasa wakati mwingine hawa wachezaji wanashindwa kucope na situation, yani kuwa na ubora ule kwa sababu ya situation wanayoikuta Simba.
Yeah, of course.
Kwa sababu timu, yani mimi imani yangu, timu ni muunganiko wa uongozi, benchi la ufundi na wachezaji. Ukishatoa kimojawapo kati ya hawa, timu inakuwa inalegalega. Kuna shida.
Wasiwasi wako ni kwamba kinachoendelea ndani ya Simba Sports kinaweza kikashusha viwango vya wachezaji waliosajiliwa kwa sasa.
Yani sio kinachoendelea, sijui kama unanielewa. Ni kuna mazingira fulani ya mpira wetu wa Kitanzania lazima yatengenezwe ili mchezaji aweze kuperform.
Okay.
Umenielewa vizuri? Ni tofauti na mtu anapokuja nyumbani kwako, yani the way utakavyo mkaribisha kwa ndani kwako ndivyo the way mtakavyoishi nayo.
Yani
Haijalishi huko alikuwa anaishi vizuri kiwango gani, lakini anaanza kuja kwako akaona mbona hapa sio mahala pazuri pa kuishi. Sio kama umenielewa?
nimemwelewa Kaduguda anazungumzia comfortability ya mchezaji. Yani kuna muda mchezaji ili akupe ubora lazima ajisikie, yani awe comfortable.
Yeah. Comfortable, yeah.
Sio yani ahisi kama
Unaamini Simba Sports hakuna hiyo?
Yani hapa ni mahala pazuri pa kuishi.
yeah.
Kuna mtu anakuja Dar tunaisifia. Mimi nasema ukiniondoa Dar hata Kigoma siwezi kuishi. Sababu I'm comfortable.
Yes.
Nina enjoy. Ninaona ni sehemu nzuri ya kuishi. Lakini kuna mtu mwingine ukimleta Dar anasema du, jamani nirudisheni Arusha.
Unaamini Simba Sports hakuna comfortability kwa wachezaji?
Sijui kama umenielewa. Nimesema hivi, inawezekana issue ya mchezaji amekuwa bora Kameruni, halafu akaja hapa akadrop. Kuna muunganiko wa vitu vitatu lazima vyote vitimie.
Kwa sababu unachokizungumza Kaduguda kinaonekana kuwa kwa wachezaji wengi ambao wako Simba Sports, wengi waliokuja wameonekana kutokufanya vizuri kwa sababu labda ni hiyo comfortability. Kwa sababu ukijaribu kufuatilia, alikuja Debra Mavambo hapa, si ndio?
Yes. Yeah.
One of the best midfield ambao Simba aliwahi kumsajili, Debora Fernandes Mavambo. Alikuja hapa Valentino Nouma ambaye kwa sasa TRA wanajaribu kufukuzia dili lake, si ndio?
Ndio.
Yeah.
Alikuja pia hapa nani ule kutokea Nigeria anaitwa
Kuna ma MVP kama wale ni masikia
Okra.
yes, alikuja.
wanaitwa MVP.